Mimi naitwa Elisha Gwando, ni katibu wa tawi la Yanga makao makuu Dodoma.
Yeah. Tuzungumzia kuelekea katika siku ya mwananchi, nyinyi kama tawi mmejiandaje?
Sisi kama tawi la Yanga makao makuu tumeanza haya maandalizi mapema sana ya kuhakikisha kwanza tunashiriki zile kazi ambazo zimekusudiwa kushiriki ndani ya wiki hii ambayo imezinduliwa kule Zanzibar. Na moja ya vitu ambavyo tutavifanya ni pamoja na kwenda hospitali kufanya usafi, kwa maana ya kuona kama mazingira mazuri, lakini pia kutoa misaada kwa kile ambacho kila mmoja yupo nacho. Lakini tutamaliza na zoezi zima la kujitolea damu kwa ajili ya kuokoa maisha ya wananchi wenzetu.
Na labda kuna watu wengine wanapenda kushiriki na nyinyi, mnawakaribisha au ni kwa wanachama tu?
Hii ni wiki ya mwananchi. Tunapozungumzia mwananchi, wiki ya mwananchi, mwananchi yoyote anayeweza kuungana na mashabiki wa Yanga anaruhusiwa kufanya zoezi hilo, kwa sababu ni kazi zote tunazifanya za kijamii, na hii imekuwa ni kawaida yetu kurudisha shukurani zetu kwa jamii kama wananchi. Maana ukishaitwa mwananchi lazima ujue kuitumikia wananchi. Kwa hiyo tunarudisha shukurani zetu kwa msimu mzima uliopita. Mungu amekuwa pamoja nasi. Sasa sisi tuwasaidie pia wale wananchi wengine ili waone mafanikio ambayo yanakuja katika timu yetu ya Yanga.
Labda kuna mtu mwingine tuzungumzie watani wenu akatokea siku hiyo amepiga jezi yake akaja kujiunga na nyinyi, itakuwaje? Mtamruhusu aungane na nyinyi kama wananchi?
Sasa hilo swali mimi siwezi kujibu. Kama yeye ameamua kuja, atakuja tu kwa mapenzi yake na hatutaweza kumzuia, kwa sababu kama swala la kutoa damu, unawezaje kumzuia mtu? Kwa hiyo sawa tu, hawa ni watani zetu, tunaruhusiwa kufanya jambo lolote la kimaendeleo pamoja nao. Hatuwezi kusema tumejitenga, tumejiweka kwenye kisiwa chetu wenyewe, kwamba yeye akiona inafaa, ili mradi jambo ni la kwetu, aje.
Na mnamruhusu avae jezi yake?
Aje tu, hata kama amevaa zile dela zao, aje.
Na kumekuwa kuna utaratibu kila mwaka, mmekuwa mna utaratibu kwenda hospitalini na vitu kama hivyo. Hamjaona kitu kingine cha kwenda kukifanya zaidi ya kwenda kwenye mahospitali na vitu vingine?
Nadhani kila siku kuna wagonjwa. Kwa hiyo tukisema kwamba hatujaona jambo lingine, ni sawasawa kuwatelekeza watu ambao wanahitaji faraja na kwenda kufanya jambo lingine. Tukisema tunaenda kufagia sokoni, ni swala la ni zuri, lakini sioni kama lina impact kubwa tofauti na kwenda kuwaona wagonjwa na kuwasaidia sabuni kadhalika, kwa sababu kwanza ana uhitaji, hayuko vizuri, lakini pia ana uhitaji muhimu sana wa kuonyeshwa kwamba anajaliwa na anapendwa. Kwa hiyo mimi nadhani swala hata kama tutaongeza, labda ungezungumzia swala kwamba kwa nini msifanye na kitu kingine, tungelichukua kama oni na tungefanyia kazi kwa sababu ni siku yetu. Lakini swala la kwenda hospitali hilo ni jambo muhimu sana, na swala la kujitolea damu ni swala muhimu sana kwa sababu linaokoa maisha ya wenzetu.
Na Young Africans mmesajili mpaka sasa hivi, usajili ambao umefanyika mpaka sasa hivi umeridhika nao
Mimi 100% nimeridhika nao.
kwa sababu gani?
Mapendekezo yametoka kwa mwalimu kwamba mapungufu yako wapi na anahitaji watu wa namna gani. Kitu ambacho anahitaji mwalimu, amehitaji top score kwa maana ya pale mbele, amepatiwa, ameridhika. Kwa hiyo mimi siwezi kujaji chochote. Zaidi ya yote tumuombe Mungu performance iwe nzuri, lakini usajili mimi kwangu kwanza tu, yani nina shauku kwamba naamini tutaperform vizuri sana sana ambavyo haijawahi kuonekana. Kwa hiyo naridhika sana na usajili.
Na mashabiki wengi wa Young Africans wanauzungumzia kidogo wanazungumzia usajili wa pande wa pili. Wewe ukiwa upande wa pili hauna uoga wowote kuhusiana na wenzao waliosajili?
Kwa msimu gani huu? Waandike wameumia. Mimi sioni chochote kipya kwao, ila naona kipya kwangu. Kwangu upande wangu mimi naona mambo ni moto. Yaani wenyewe wewe umeona wameingia ubaridi, hawaongei kama walivyokuwa wanaongea misimu mingine. Kwa hiyo kama hivyo tujue kabisa wanajua kitu gani kimefanyika, kwa sababu ukweli unabaki kuwa ukweli na ukweli na uongo vinajitenga. Kwa hiyo tumefanya kitu kizuri, acha tujipongeze, lakini kazi nyingine ni ya kumuomba Mungu ile performance walizotoka nazo kwenye timu zao watuonyeshe ziwe bora na bora zaidi, ili tuweze kufikia malengo ambayo tumejiwekea kwa msimu unaoanza.
Mmekuwa na utaratibu wa kwenda kuwapokea wachezaji.
Naam.
Tumeona sasa hivi wachezaji wamekuja, lakini hakuna ile amsha ya kwenda kuwapokea. Mnajiogopa?
Labda nikwambie ndugu yangu, Sisi ni waanzilishi wa vitu tofauti tofauti. Sisi ni creativity. Hatuwezi tukawa tumeenda kwa kila siku kwa formula moja. Tunaweza tukaenda kuwapokea. Sasa safari hii umeona hatujaenda kuwapokea. Ile vibe yote inahamia uwanja wa Taifa kwa Mkapa. Ndio utaiona hiyo yote ya kuwapokea, ndio tutawapokea vizuri wote kuliko ile kumpokea mmoja mmoja. Sasa tunaenda kuwapokea wote vizuri na kuonyesha kwamba wana watu wanaowasupport nyuma yao.
Ngao ya hisani unaizungumziaje labda kwa usajili ambao mmeufanya?
Kwa maana ya watani zetu.
Au
Game ya mwisho ya Kigoma ndio game yao ya mwisho kushinda na sisi. Ndio hicho tu ninachoweza kuwapa hiyo salamu, kwamba ndio game yao ya mwisho kuanzia ngao ya hisani, ligi na Azam Federation kwa msimu unaoanza ni vya kwetu. Yaani hata wasihangaike kujisumbua.
na mashabiki wa Dodoma, unawaambiaje wa Young Africans hasa kuelekea katika siku ya Mwananchi?
Sisi tuna watu, ndio ninachoweza kuwaambia. Mpaka sasa hivi nimeshajaza posta karibia 3 na bado watu wanaendelea kuomba, na tuna siku zimebakia siku kama 5 6 hivi. Kwa hiyo kitu ninachowaambia wale ambao hawajui pa kuanzia, kuna matawi yetu mbalimbali hapa Dodoma, kuna tawi la Airport, kuna tawi la Chang'ombe, kuna tawi la Makulu, kuna tawi la Nzuguni. Wote hiyo tunashirikiana kuandaa safari ya kutoka hapa na kwenda kuiunga mkono timu yetu Dar es Salaam siku ya tarehe 29. Kwa hiyo wewe ambaye umesikia hizi habari, unaweza kufika hapa ofisini kwetu Yanga makao makuu, karibu na msikiti wa Walangi na Mwangaba, ukapata utaratibu mzima jinsi ya kwenda na kurudi kwa usalama vizuri, utaenjoy. Sawa, ni mchezaji mzuri Paul Amini Kisinda, Tuisila Kisinda. Kwa hiyo kitu ambacho naweza kusema, unajua timu ni kama mzazi. Unajifungua mtoto, unamlea, unamsomesha kwa gharama, lakini siku moja anachukuliwa. Kwa hiyo sisi timu kama timu zote duniani, ni kazi yetu ni kutafuta wachezaji wazuri na kuwatoa. Kwa maana nyingine, tunapopata kwanza sifa moja ambayo tunaipata kwamba jicho letu ni sahihi, tumepata mchezaji mzuri ambaye ameonwa, na sio klabu ndogo, ameonwa na klabu kubwa, kwamba tumeongeza fan base, kwamba kunafuatiliwa kumbe hata na vilabu vikubwa. Umeona? Lakini pia imetupa imani kumbe usajili tunaofanya ni usajili mzuri, mpaka hao wakubwa wanachukua wachezaji wetu. Kwa hiyo nina imani kubwa kwamba sina mashaka. Kwanza I'm so proud kwa hilo lililotokea. Ni proud sana kwa hilo. Na naamini kwamba anayeshika nafasi yake atakuwa ni bora zaidi, kwa sababu kama wenyewe wamemuona yule, sisi tumemuona mwingine bora zaidi ya yule.
Kama ikitokea Manara anakuja anapenda kuja kuzungumzia katika klabu yenu, mtakubali kama mashabiki?
Sisi tuna watu wengi, lakini kwa swala la Manara kuja kusemea klabu yetu na wakati tuna msemaji, hapana.
Kwa hiyo mkubali kabisa.
Sasa ukisema hatukubali, yani kifupi mimi sikubali binafsi. Na naamini moja na misimamo ya watu wengi ni kutokukubali. Kwanza hatukubali kwa swala moja. Tuna msemaji tayari na ni msemaji mzuri, hatuna shida. Si tusharidhika naye. Sasa ukimleta Manara kwetu, sijui unataka nini. Lakini mimi siafiki swala la Manara kuja kwa msemaji wetu, kwa sababu tayari tuna msemaji.
Na labda neno la mwisho kwa mashabiki wote wa soka na michezo kwa Tanzania unawaambiaje?
Kama tulivyokuwa pamoja katika nyakati zote tulizopita, nyakati ngumu, nyakati za machozi, nyakati za huzuni, nyakati za kuumia, hatimaye kulia, tuwe hivyo hivyo kitu kimoja katika mafanikio tunayoenda. Tuunge mkono timu yetu kila inapocheza, tuwasapoti, tuwashike mkono, tupambanie timu yetu. Hicho ndio kitu ambacho naweza kuwaambia mashabiki wa Yanga.